Ndiyo, kwa mara nyingine tena tunaendelea kuwakaribisha kwenye kipindi chako pendwa. Huyu ni Busengo kutoka Grand Bwisengo TV, na kama mnavyoona leo ninaye mgeni rasmi ambaye kwa wale si mara ya kwanza waliotufuatilia wiki iliyopita, nikiamini sura hii si geni. Wale ambao ni mara ya kwanza kufuatilia kipindi chetu, basi naomba nikachukua muda huu kupatia mgeni fursa kuweza kujitambulisha kabla mengine. Mgeni wangu karibu.
Asante. Amjambo tena wadau wa Grand Bwisengo TV. Nashukuru tena kuwa pamoja nanyi jioni ya leo. Nashukuru pia Grand Bwisengo TV kwa kutualika. Asante.
Asante sana. Na sisi pia tunashukuru sana, lakini pia nataka nikupatia hongera kutokana na kipindi ambacho tuliweza kukifanya wiki iliyopita. Naona kimeweza kufuatiliwa na wengi na wengi wameweza kukupatia sana hongera kwa kazi uliyofanya.
Asante.
Ya, lakini pia wengine waliweza kukupatia hongera vivyo hivyo kwa nyimbo, kwa sababu wapo kati yao walioweza kufuata channel yako ya YouTube wakafuatilia nyimbo zako kule, wakawa wameziona wakakupatia hongera sana, ingawa walisema kwamba wewe ni mkimya sana kama unayofanana.
Nashukuru.
Asante sana.
Mkimya sometimes.
Ya, ndio tunaendelea kwa shukrani zetu kwa kuwa unaendelea kufuatilia kipindi chetu. Kama ambavyo umeona, tumeweza tena kumalika mgeni wetu tuliokuwa naye wiki iliyopita. Na leo tunalo swali ambalo limesababisha Grand Bwisengo TV iweze kumwalika mgeni wetu, tukiamini kwamba tutajifunza mengi kutoka kwake. Na tunaendelea kumkaribisha kwa mara nyingine tena. Ndugu, karibu.
Asante.
Asante. Ndugu, bila kukuchelewesha, tuna swali pendwa ambalo tungependa kukuulizia, na ili tumeona tuweze kulileta mbele ya watazamaji ili at least tuweze kutoa jibu, angalau tuweze kutoa jibu kwa kile ambacho mara nyingi wanaweza kujiuliza. Na swali letu ni hili. Ndugu, ukiangalia jamii ya Wakongomani kwa sasa, unahisi kwa nini jamii ya Wakongomani hasa kwa wale wanaojiita ni Wakristo ama tuseme kwa wale Wakristo, kwa nini unahisi madhehebu yanafunguliwa mara kwa mara, sehemu ambapo tungekuwa na dhehebu moja tu, tujenge sehemu huwe sote tunashiriki hapo kama jengo letu la kukutania kama kanisa, lakini badala ya kuwa na jengo moja tunakuwa na majengo mengi. Unahisi hayo yanatokana nini hasa katika jamii ya Wakongomani
Nashukuru kwa ulizo. Hilo ni swala ambalo waga tunalizungumzia sana, na nafikiri ya kuwa mojawapo ni, nafikiri inabidi tuende kwanza, turudi kwanza kidogo kwenye historia.
kwenye historia?
Kwenye historia na tuangalie swala la dini lilikujaje kwetu.
Dini lilikujaje?
Na dini lilifikaje, sababu niko a believer, naamini sana kuangalia katika origine ya kitu ili kutafuta kuelewa chimbuko la kitu, ya kutafuta kuelewa mambo fulani fulani kuhusu ile kitu.
Chimbuko ya kitu.
Na dini ni mojawapo ambao wakoloni walileta huko hizo sehemu zetu, na hiyo, na kama vile waleta mambo mengi mengi, kusudi ya hizo mambo ilikuwa kuhakikisha mtu mweusi ambaye amekutaniwa hapo amewekwa fikra zake zimewekwa namna ambayo itasababisha, ambayo itaweza kurahisisha yeye kuwa domine,
Kumilikiwa, kutawaliwa yani.
kumilikiwa, kutawaliwa, ili atawaliwe bila problem. Na dini ni mojawapo wa hizo vitu. Na sasa kutokukaa sana hiyo sehemu, kuja kwa masuala yanayohusu masuala ya Kongomani, nafikiri mingi inatokana na kutokulelewa kiroho vizuri.
Mengi yanatokana na kutokulelewa kiroho vizuri.
Vizuri.
Hilo ni moja.
Sababu hilo ni moja nafikiri. Sababu mtu anaweza kalala leo anaamka kesho anajiita pastor. Alilelewa na nani hujui, nani alimfunza hujui, training gani anayo hujui. Na atajiita pastor na anaweza kuja ndani ya kanisa na après un mois, deux mois anatoka, anafungua kanisa lake, anajiita pastor na mambo yanaenda yote. Donc nafikiri mengi hayo yanatokana na kukosa hiyo structure in place ya kusaidia watu walelewe ili wafunzwe avant ya kuingia ndani ya hizo swala ya kiroho ya kidini.
Kwa hiyo mmesema kwamba moja ni kutokulelewa vizuri.
Kwa sababu utakuta watu wanalala na kuamka kesho anajiita pastor, anajiita mchungaji, eh? Pasipo kujua ni nani aliyemfundisha, ameelimishwa na nani, alikuwa chini ya nani. Kwa sababu mojawapo ya kusema dhehebu ama makanisa kwa lugha nyingine, kwa watakaonielewa, yanafunguliwa kila mara ni kwamba wanaoyafungua wengi wa hawalelewi, ni ile tu wanajiita sasa, na wanakosa mafundisho pia.
Nakosa mafundisho.
Okay, tumeshukuru sana kwa jibu lako, lakini pia kuna wenye elimu, kuna wenye mafundisho, wana PhD, wamesoma kwenye vyuo vya Biblia, lakini pia wanaendelea kugombana wao kwa wao na kujikata na kwenda kufungua makanisa pia, na wana elimu na si ajabu walilelewa. Unahisi hayo mambo yanakaje?
Kulelewa hiyo ya kishule, elimu, kupokea hiyo elimu ya kishule na kulelewa kuwa chini ya mtu ambaye anakukuza, anaangalia jinsi unavyokomaa na huyo mtu anajua uko sehemu gani, umekuwa na ukomavu upi, na kama je uko tayari kuwa released kuongoza kanisa ama hapana, ni tofauti. Sababu shule kama vile sote tunavyojua, shule inakupatia tu material, na wakati unapewa test, as long as una memorize ile material, unaandika jibu kama vile hiyo material nimesema, unapita. Sababu yani katika kuangalia vile kuwa na PhD na kulelewa ni mambo mawili tofauti.
Sawa, asante. Wapo wenye PhDs na wapo wenye elimu tu nzuri, ma degrees, na wamelelewa. Ina maana wana vyote viwili, wana elimu ya Biblia na wana malezi, lakini humo humo ambapo wamepatia elimu na malezi, wao kwa wao wanashindwa kuelewana na kujikata na kwenda kufungua kanisa lingine ama dhehebu nyingine. Hayo yanatokana na nini pia?
Kuna reason ama sababu ni nyingi. Mojawapo tumeshazisema hizo za kukosa malezi, na kama vile nimesema kuna wale ambao wamelelewa lakini wanajikata tu, wanajikata kama vile wengine na wanaenda wakafungua kanisa.
Ndio.
Kuna wengi ambao reason kubwa ni kutaka sadaka.
Kutaka sadaka.
Kutaka sadaka, wao ndio wawe wanakuwa na more deal.
Wao ndo wao wenye neno juu ya kile kinachoitwa sadaka.
Wenye sadaka. Na kuna wengine sadaka sio raison, wanataka waitwe senior pastor, wanataka wawe the top guy ndani ya makanisa, cheo.
Kwa lugha nyingine cheo.
Unaona, yani reason ziko nyingi. Kuna wale ambao wanakurupuka hivyo wanafungua makanisa sababu ya kukosa malezi. Kuna wengine wana malezi lakini wanataka, walifungua, waliingia masuala ya kanisa ili ya sababu ya umaskini, so wanataka wawe na access kusadaka. Na kuna wengine ambao ni cheo, wanataka waitwe senior pastor, huyu ndio pastor, huyu ndio mchungaji, huyu ndio bishop. Ndio hiyo.
Ya, asante sana kwako wewe ndugu mtazamaji, tunaendelea kutoa shukrani nyingi sana kwa mgeni wetu rasmi Imani, na kama nilivyowaahidia kwamba leo tuna mengi ya kujifunza kutoka kwake, kwa sababu tunajua uwezo alionao, na leo ameweza kutupatia siri kwa nini madhehebu yanakuwa ni mengi. Amesema kwamba nikukumbushe tu kwamba wapo wanaofungua hayo kutokana na kupenda sadaka, Lakini wengine wanayafungua kutokana na ukosefu wa malezi, na wengine wanayafungua kutokana na kupenda cheo. Sasa nikuulize tu kwako, hasa mkongomani ambao unatufuatilia popote ulipo, ukiangalia kwa hasa sehemu unapoishi pana makanisa mangapi ya kikongomani? Ukiyajumlisha, je, lisingekuwa kanisa moja? Kama lingekuwa kanisa moja, kwa nini ni hayo na kwa nini lisiwe kanisa moja? Imani ameweza kutupatia baadhi ya majibu. Naendelea kutoa comment zako hapo kama una lingine ambalo linaweza likatusaidia kwa faida ya wote. Ndugu, tunashukuru sana.
Asante.
Makanisa yanakuwa mengi kwa kupenda sadaka. Unahisi kwa nini sana watu wanapenda sadaka na wanapenda vyeo?
Kwa sehemu ya sadaka ni umaskini, ni umaskini upo hapo na watu tafikiri.
Umaskini.
Sababu lingine swala ni kusema kuwa ukiangalia ndani ya community yetu ya Wakongomani, sehemu zingi wengi ni wapasteri. Sasa hili ni swala ambalo nilikuwa najiuliza mara nyingi, nasema kwa nini watu unaweza kukutana wababa 10 ndani ya eneo, nakutana witi ama seti ni wapasteri.
Donc kuangalia tu hiyo sehemu itakuwa ni ile ni 70% ya mapasteur. Na
Ina maana wapasteri wamekuwa wengi kuliko hata waumini.
wapasteur ni wengi kuliko waamini, na ndio maana na kanisa ni nyingi, na wapasteur wa kukaa chini ya mwingine hakuna. Kila mtu anataka awe senior pastor, kiongozi, hata kama na mtu mmoja, hata kama ni familia yake tu ndio iko ndani ya hiyo kanisa, la mradi iitwe hii ni kanisa langu na mimi ndio mchungaji hapa.
Awe kiongozi. Unafikiri wenye wokovu wa Mungu, wenye wito wa Mungu wanaweza kafanya huu ujinga? Kwa sababu huu ni ujinga.
Nafikiri kuna wito na kuna hiyo ndio kama tunaweza tukarudia huko mbele, kulelewa. Unaweza ukaitwa lakini hujafahamu sehemu ambayo unaitwa, so inabidi wale ambao wameshakuwa, ambao wana busara wakulee ili ufikie kiwango ambacho unaelewa wito wako na ni nini unapaswa kufanya. Ndio inaweza.
Uweze kutoa wito kwako wewe unaweza kunifuatilia ama kutusikiliza kwa ujumla. Yawezekana unayo elimu. Nikwambie tu kwamba pamoja na elimu yako tafuta mlezi, nani atakayekulea, yatakusaidia sana, kama ambavyo tumeweza kushauriwa na mgeni wetu rasmi. Hongera sana kwa mawazo mazuri hayo.
Asante.
Kama ambavyo tulikuwa tayari tumekwisha kusema, umezungumza juu ya jambo la muhimu sana kwamba makanisa yanakuwa mengi kwa sababu kwanza watu wanapenda vyeo, lakini ukosefu wa malezi, lakini pia kupenda sadaka kwa maskini. Unafikiri kuna la ziada?
Na pia ingine parti ya hiyo ni nchi yetu jinsi iko kwa wakati huu ni kama viwanda vingi haviko opérationnel, havitumiki.
Havitumiki.
So na watu ambao ni wangekuwa ndani ya eneo pengine la manufacturing, wana sababu hiyo hicho kiwanda hakiko opérationnel, wanaona waingie muupasta sababu ya hiyo urahisi uliopo, sababu unaweza kaamuka kesho unajiita pasta na watu wanakuita pasta na unafungua kanisa na unakuwa mchungaji.
Kwa lugha nyingine ni kama unasema ukosefu wa ajira katika nchi zetu unasababisha makanisa kuwa mengi pia.
Hiyo pia ni kweli mojawapo ya ukosefu wa ajira, na huo ukosefu wa ajira unaletwa na viwanda nyingi kutokuwa in function, kutofanya kazi.
Ukosefu yeah, kutokufanya kazi. Asante, asante. Nimependa hiyo point kwamba ukosefu wa ajira katika nchi zetu unaweza ukasababisha makanisa kuwa mengi. Sasa wapo walio katika nchi hii, kwa mfano Marekani, Kanada, Australia, Norway, katika hizi nchi zinazoendelea, naamini hizi nchi zina viwanda na zina ajira, lakini bado hii tabia ya kujimegua megua na kufungua makanisa bado inaendelea. Na hii sasa yanatokana nini pia? Je, ni ukosefu wa ajira ama?
Sababu ipo ukosefu wa ajira, kuna wale ambao ndio wao inaweza kucontribute ku angle ya kusema kuwa wapo ndani ya hizi nchi ambazo zinaendelea, ambazo zina makazi, lakini hawataki kufanya hizo kazi. So wanaona kufanya hiyo kazi ya upasta ni easy easy job d'après mmoja wao. Kusimama hapo tunasema maneno ya Biblia, unahubiri, wanatoa sadaka, kisha pamoja wao wanakula hiyo sadaka. Wanaona hiyo iko rahisi sana ke kwenda kujaribu kuwa entrepreneur ama kujaribu kufanya kazi ya 9 to 5 ama 12 hours. Nana, so hiyo inaweza kuwa mojawapo ya hapo, na iko complex. Kuna masababu nyingi. Kuna wengine wanafungua makanisa kwa lines za kikabila. Nasema hapa kuna kanisa la Wabembe na kuna la Wamushi, kujawa la Wafulero. So mimi kama wa hiyo kabila ambayo nahisi haina kanisa hapo, na mimi pia nifungue ili hapo pawe ya kabila letu pia. Unaona, so reason ziko nyingi. Kuna hiyo ambayo ni ya kupenda cheo, kuna hiyo ambayo ni ya uvivu tu, unaweka uvivu na unataka pesa za urahisi, so unakuwa pastor.
I see. Ni muhimu sana. Sasa tukiangalia makanisa yamekuwa mengi hasa ya Kikongomani. Kwa sababu tukisema tuhesabu kwa haraka haraka katika hizi nchi za maendeleo, hatuwezi tukapata hesabu. Na si ajabu mengine anaandaliwa kufunguliwa, who knows?
Yeah.
Yeah.
Sasa unaona ni madhara yapi ambayo yametokea ama yatatokea na yanaendelea kutokea kutokana na uwingi wa madhehebu?
Wingi wa madhehebu, madhara yake ndani ya generation ambayo inakuja, wako wanaonesha hiyo generation kama upasta tu ndio kazi ambayo iliyoko ama ndio kazi muhimu ambayo hiyo generation is aspire to be, which is it's far from the truth, sababu nchi haiwezi kajengewa kwa makanisa tu ama community haiwezi ikaendelea kwa makanisa tu.
Mm. Mm. Mm.
Inabidi hizi angle fulani fulani zitumike na zote kutumika in harmony, ndio community inaendelea.
Mm.
Sasa community ikiwa ambayo ina makanisa tu, ina produce mapasta tu, utahitaji wafanyabiashara hawatakuweko sababu wako stuck, wanadhania tu kanisa ndio biashara ya kufanya.
Mm.
Na kuna wengine wanafanya kanisa kama biashara. Kuna wengine kanisa kwao ni masuala ya biashara, waangalie nini italeta, wajilie na mambo yapite.
Mm.
Na so madhara kwa hii ni cha kwanza, utaonyesha next generation kama kanisa and to become a pastor ama to become mchungaji ndio tu kitu la maana.
Mm. Mm.
Na lingine ni ukiwaonyesha only lile kama ndio kitu la kuaspire for, ni kama una delete viwanda vingine vyote ambavyo wangekuwa aspired to be, na wanakuwa tu masuala ya dini dini
Mm. Mm. Kwa hiyo tatizo mojawapo ya wazee wetu, nitumie lugha hii kwa sasa, kwa sababu si ndio wanaongoza, ya wao kufungua makanisa mengi ni kwamba wanaathiri kizazi kitakachokuja baadaye, kwa sababu kizazi kitakachokuja kitahiga malezi ya kile wanachokiona kwa sasa.
ndio wanaongoza. Hiyo ni kweli. Yeah.
Sasa unafikiri nini ndo tunaweza tukafanye ama nini kifanyike kiwezacho kupunguza huko kujimegua megua makanisani na kwenda kufungua kanisa zingine yaliyo kinyume na utaratibu?
Na sio tu ile madhara hiyo, sio tu hiyo example mbaya naweza kaita mbaya ambayo walioko mbele yetu waliset, pia ni kitu ambacho kinaleta division au kinagawa watu sana.
Mm, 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 mm,
Unakutana makanisa mamoja leo, sababu unaenda kwa lile kanisa unakuwa adui ya wale ambao wanaenda kwa kanisa lingine hapo.
mm,
Utakutana makanisa mamoja, mchungaji wa hiyo sehemu na mchungaji wa hiyo sehemu hawasemeshani kama wana changamoto zao, na hiyo spirit ndio wataweka ndani ya wafuasi wao wawe maadui. So utakutana watu, huyu ni mkubwa wake na huyu na huyu, lakini sababu wanaenda kanisa tofauti, kunakuwa hiyo mimi ndio bera, kunakuwa ka tofauti ya kubaguana.
mm. Kunakuwa ka utofauti ya. Mm.
So, ni mojawapo pia ya madhara ambayo kuwa na makanisa mengi na makanisa kujigawagawa inaleta ndani ya community,
Kunaleta uadui, kunazalisha uadui ndani ya watu katika jamii.
katika jamii.
Vizuri sana.
Na kuhusu la kufanya, sijui la kufanya kusahihisha hiyo, lakini ni kama lile swala ambalo tulileta kipindi kilichopita, ni hiyo kuelewa kama mbele ya makanisa, mbele ya kabila zako, sisi ni watu wa moja.
Mm, mm,
Sisi ni watu wa moja, na inabidi tujue hilo na inabidi tutembelee hilo, sababu bila lile tutakutana tunakutana, oh huyu sio wa kabila langu, oh huyu aende ndani ya kanisa langu.
mm, mm,
After all inaleta ina multiply yetu hiyo division na udhaifu na kuhakikisha vitu vimebakia msu development.
mm.
Ndio nafikiri.
Mm, vizuri sana, muhimu sana. Ya, tunashukuru sana kwa Kwa majibu hayo, nikiamini kwamba kwa wale waliopata fursa ya kuweza kutusikiliza wataweza kujifunza mengi. Lakini kikubwa ni kwamba hebu tujaribu kuacha hizo tabia za kujimegua megua na kwenda kufungua makanisa mengine. Lakini awisi labda pia tatizo ni wale wanaokuwa viongozi kuwadharau wa chini yao.
Ile ni kuna uwezekano wa hiyo. Ni swala ambalo liko lina mambo mengi, sio swala ambalo sio black and white ya kusema ili ni utembee hivi ama ili utembee hivyo.
Lina mambo mengi.
Kuna ule ambaye ana nia nzuri, ana nia nzuri kabisa, lakini anakutana uongozi ambao uko hapo
Hauko sahihi.
hauko sahihi na hauendelezi. Na kuna wale ambao uongozi uko sahihi na una maendeleo na una maono, ila wao ndio wanataka, hawataki kwenda through the process ya kulelewa na kukua, wanataka wafanye vya kwao kiharaka. Na so sio swala la kusema unaweza kusema ili liende hivi ama ili liende, sio black and white. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaingiliana hapa.
Ndiyo, asante sana, tunaendelea kushukuru. Ubarikiwe sana kwa majibu haya ambayo umeweza kutoa, na kama ambavyo tumeweza kufuatilia, ndugu yetu ameweza kutupatia kwa nini makanisa yanakuwa mengi, na ni mengi ambayo yameweza kutajwa kwamba wapo wanaofungua makanisa wanajimegua kwa sababu ya kupenda vyeo, lakini wengine wanajimegua kwa sababu tu ya kupenda sadaka, lakini pia wengine wanajimegua kwa sababu ya ukosefu wa malezi, wengine wanajimegua kutokana na ukosefu wa viwanda katika nchi, ajira hazipo, na wengine wanajimegua katika nchi hizi zinazoendelea. Kwa mfano, kuna ajira lakini bado anajimegua, ni kwa sababu ya uvivu wa kazi, hawapendi kufanya kazi nyingine, wakitarajia kwamba ndani ya makanisa labda ndo ajira pekee.
Msaada fulani
Na yes, na mgeni wetu pia ameweza kutupatia madhara yawezao kujitokeza ama ambayo yanajitokeza kwamba wanayafanya kwa hasa wanafundisha pia kizazi kitakachoinuka vibaya. Ya wanafundisha kizazi kitakachoinuka vibaya, lakini pia si kwamba tu wanafundisha kizazi kitakachoinuka vibaya, lakini pia kinasababisha uadui katika jamii. Utakuta anaenda katika kanisa hili hapendi kuongea na anaenda katika kanisa hili, ama viongozi hawaongei, wanapenda hata pia wale washirika wasio na mawasiliano.
sio na nusu.
Ya, kwa hiyo kiufupi, huku kujimeguamegua katika makanisa kwa sababu zisizo sahihi si jambo njema, kwa sababu linaathiri jamii.
Ndio, ni kweli.
Ya, tunakushukuru kwako uliendelea kutufuatilia. Hatupende kuchukua muda wako mwingi. Bila kusahau, endelea kubonyeza batani nyekundu ili uweze kujiunga na familia yako pendwa Grand Bwisengo TV, lakini pia kwa wa kwanza kupata taarifa za ukaribu zaidi. Ndugu, una nini cha kuambia watazamaji?
Nashukuru tena watazamaji kwa muda huu ambao mlikuwa pamoja nasi. Kwa wale wa ndugu yetu ambao ni mapasta, na ninaulizo kwenu, eske pastoring ama uchungaji ndio tu kazi iliyoko? Wachungaji nafikiri wameshakuwa wengi. Nchi yetu iko sous development kwa saa hizi na inahitaji watu wengi. Inahitaji industry nyingi ziwe develope ili ijitambue na idemare. Kwa hiyo muangalie zingine industry ambazo mnaweza mkafocus kwazo na kunoa na kujinoa ili muwe useful in those industry ili nchi iendelee. Pastoring tu, makanisa tu na kiroho tu haiwezi kaendeleza nchi. Haiwezi kaendeleza nchi. Kwa nini? Kwa hiyo jaribuni, mapasta wamesha kuwa wengi sana. Kama ni kanisa zimesha kuwa nyingi. Kwa hiyo tunahitaji wengine, muweze kudiversifier ma métier ambazo mko na aspire kwazo ili nchi ijiretrouve na ijidevelope. Ndio tu ambayo naweza nikasema.
Ya, asante. Unafikiri wale unaosema kwamba wale tunaosema kwamba mapaso wamekuwa wengi, labda Mungu ndo anawaita kuwa mapaso, unaonaje?
Mungu anaweza kuwaita kwa wachungaji ndio, lakini hata roho na akili zimtumikie Mungu.
Na sio watu wanaitwa na Mungu.
Na pia hilo ni swala lingine, na sio wote wanaitwa na Mungu. Na kurudi kwa yale ambayo nilisema, hata roho na akili zimtumikie Mungu. Ambazo kwa ndani ya nchi ambayo na watu milioni 2, kisha milioni 1.5 yote iwe mapasta. Na japo hapo kuna zingine sekta.
Na vingine viwanda ambavyo vinabidi vifanye kazi ili nchi iwe imeendelea. Unaona? Hawezi kusema sote tumeitwa mapasta, kwa hiyo tufungue makanisa.
Ya, asante sana, tumeshukuru kama ambavyo tumeweza kusikia kutoka mgeni wetu rasmi. Ndugu, asante sana na Mungu akubariki, tukiamini kwamba tutaonana kwa mara nyingine tena.
Asante.
Asante, hebu niombe mkono wa baraka.
Asante.
Asante sana.